Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi. Keti na Debby.
Habari, mambo vipi? Mimi naitwa Debby, karibu sana kwenye Keti na Debby. Maandiko yanasema tushukuru kwa kila jambo. Kuna situation ambayo sisi tunapitia na unaona kabisa hapa sitoboi, lakini ukifuata maandiko vizuri, hata wakati mbaya hata wakati mzuri unatakiwa ushukuru. So nimeketi na mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwa upande wa muziki wa Injili. Ukisikiza nyimbo zake unahisi kabisa hapa nitafikia kwenye kile ambacho ninakiwaza, na utajifunza pia kushukuru, utaamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. So hii ni Keti na Debby, usitoke.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.
Tumerudi. Leo nina furaha sana kuketi na Obby Alpha. Kwa kweli ananibariki sana nyimbo zake na anafanya vizuri sana sana sana. Karibu sana Obby.
Asante sana, Mungu akubariki sana Sister Debby.
Amin.
Ninawashukuru sana pia kwa mwaliko, mmekuwa baraka sana. Ninawashukuru sana kwa hii support, kwangu mimi ni support kubwa. Kwa hiyo ninapenda nijitambulishe. Kwa majina yangu naitwa Obby Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Ninao furaha kubwa sana leo kufanyika baraka machoni mwa mtazamaji mmoja au mtu ambaye anasikiliza kupitia audio, na Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako kutusikiliza.
Jina lako ambalo tunakufahamu kwa muziki wa gospel ambao unafanya ni Obby Alpha.
Ndio.
Lakini nikienda pale kwenye Instagram yako unatumia Alpha Blessing Lupogo.
Lupogo.
Kwa nini?
Ndio. Jina langu ni Obby A Mwalupogo. Kwa hiyo hili la mwishoni ili Mwalupogo lilikuwa wakati ninaenda kuandikishwa hayo masuala ya vitambulisho na nini, ndo akaweka hiyo Mwalupogo, lakini ilikuwa ni Lupogo. Kwa hiyo jina langu full ni Obby A Mwalupogo.
Mnyakyusa.
Mnyakyusa, Mkinga hivi.
Okay.
Ndio.
Ulikuwa na umri gani ambapo ulitambua sasa mimi nataka kwanza niokoke, nimtumikie Mungu kwa njia ya muziki wa Injili ambao unafanya? Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 14. Nilikuwa na miaka 14 ambapo nadhani ndo Mungu aliamua kunifanya niwe na ufahamu wa kujua pendo lake likoje, ni vipi ninaweza nikaishi vizuri na watu nikiwa na Mungu, na ni vipi ninaweza nisiishi vizuri na watu nikiwa mbali na Mungu. Kwa hiyo nilikuwa na umri wa miaka 14.
Okay. Hapo ulikuwa kama darasa la ngapi hivi form?
Nilikuwa darasa la 7.
Oh, wow.
Darasa la 7.
Hapa hapa Dar es Salaam, si ndio?
Hapana, hiyo ilikuwa ni Mbeya sasa.
Okay.
Ilikuwa ni Mbeya ambapo nilikuwa darasa la 7, nilikuwa nimeenda kumsindikiza my brother kanisani, yeye alikuwa anapiga piano kanisani, hii chipukizi hizi kwaya za watoto kanisani. Kwa hiyo siku mimi nikawa nimeenda tu kumsindikiza. Na nilikuwa na nauli tu ya kuendea kwa sababu ilikuwa kwenda ni 200, kurudi 200. Kwa hiyo nikawa nimeenda kumsindikiza nikiwa sijui kutoka kule nitarudi vipi. Unaona, nilipofika kule wakati wao wanafanya mazoezi, ilikuwa ni mazoezi ya mkesha. Walipokuwa wanafanya mazoezi mimi nilikuwa nimekaa kwenye seat huko. Kwa hiyo akaja mwalimu wao alipokuwa anawafundisha pale mbele, mimi wimbo ule ambao anawafundisha ulikuwa ni mpya. Kwa hiyo nikawa nimeushika wote. Mwalimu yeye bado hajaushika vizuri na wale wote ambao wako pale bado hawajaushika vizuri. Lakini alipokuwa anafundisha pale huku anamuelekeza na yule mpiga keyboard na nini, kwa sababu ilikuwa ni mkesha wa Ijumaa, Jumamosi tunafanya mazoezi mchana, alafu Jumapili inatakiwa huo wimbo uimbwe. Mimi nikawa nimeushika wote na nilikuwa nina uwezo tu wa kukariri nyimbo zozote zile. Nikawa sijaelewa kama hiyo ni karama pia. Sasa mimi nikawa ninateseka kuwa ni vipi mimi nimeshika wimbo alafu wenyewe bado wanateseka, bado hawajaushika. Akawa ametoka mwalimu wao pale, akawa anatoka nje anaongea na simu, akaniuliza mbona umekaa huku? Nikamwambia mimi sipo kwenye hicho kikundi, kwa nimekuja kumsindikiza tu my brother na nini. Akasema huku utalala kwa sababu huu ni usiku, nenda kakae pale mbele. Kwa nikaenda kukaa pale mbele, lengo langu lilikuwa sio kuimba. Mimi nimeenda tu kuwa nisimame, nisilale pengine kama mwalimu alivyosema. Lakini alivyorudi, alivyokuwa anawaambia watu waimbe, akaniambia pia na mimi uwe unaimba kama wenzio wanavyoimba. Akuta mimi wakati wenzangu pengine wanakosea sauti, mimi naimba vizuri, nafanya nini. Akaniita akaniambia hebu tuone, jaribu kuwaimbisha wenzio. Nikawaimbisha vizuri. Mimi nilikuwa sijui kuwa labda watu wengine wanashindwa kuwaimbisha watu. Mimi nikawaimbisha vizuri tu. Kwa akaniambia, basi wewe ndio utaimbisha wimbo Jumapili. Kwa kiukweli kabisa wimbo yani hiyo siku ilikuwa ni nzuri sana. Siji kuisahau kwenye maisha yangu yote mpaka pale ambapo nitarudi kwa Mungu, naweza nikasema kwa sababu hiyo ndio ilikuwa naweza nikasema ilikuwa ni kama mbegu vile Mungu anaipanda kwenye huduma yangu, kunikumbusha kuwa sasa huu ndo wakati ambao ninatamani utumike hemani mwangu. Kwa kuanzia hapo ndo nikaanza kumtumikia Mungu kupitia huduma hii ya uimbaji.
Okay. Ulishawahi kusali kanisa la Gospel Revival Assemblies of God?
Nimeshawahi kusali.
Nataka uniambie maisha yako ya pale yalikuwaje, kwanza mpaka unamaliza, kwa sababu sasa hivi sidhani kama unaendelea kusali pale.
Ndio, nilishawahi kusali na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu yule, kwa sababu naweza nikasema mmoja kati ya watu walini encourage sana mimi kuendelea kufanya hichi kitu ninachokifanya ni pamoja na Prophet Isaac. Mungu ambariki sana kwa sababu lile ndo kanisa langu la kwanza mimi kusali nilipokuja Dar es Salaam.
Okay.
Kwa naweza nikasema yule ndo alikuwa babangu wa kwanza wa kiroho nilipokuja Dar es Salaam, kwa sababu kulikuwa kuna my sister pale anaabudu pale. Kwa hiyo kuna siku nikampigia simu. Nilikuwa sina mazoea naye hivyo kwa sababu alikuwa ni sister wa mbali, naweza nikasema. Nilikuwa ninafahamiana tu na mdogo wake. Kwa hiyo siku nikampigia simu kwa nipo Dar es Salaam na nini, akanielekeza sehemu ya kwenda kukutana naye, nikakutana naye. Kwa siku akanipeleka kanisani. Kiukweli kabisa ninamshukuru Mungu, palikuwa ni sehemu pazuri sana kwangu. Palikuwa ni sehemu pazuri sana kwangu. Palinivusha mahali naweza nikasema.
Ukiwa unaandika muziki wako ambao unaufanya, unahakikisha uko kwenye mood gani? Je, unakuwa labda umelala, unafanya shughuli zako, maybe unafua, unakuwa kwenye mood gani?
Nyimbo zinakujaga tu. Mimi uwaga situmii muda mwingi sana kufikiria jinsi ya kuandika wimbo. Uwaga muda mwingi sana ninafikiria tu, ninatafakari ni jinsi gani nitaendelea kuto kumdisappoint Mungu. Nitaendelea tu kukaa uweponi mwake, nisiwe moja kati ya vyanzo ambavyo vinamfanya Mungu awe anajiuliza kuwa huyu mtu atabadilika lini, huyu mtu ni kwa nini amefanya hivi. Unajua Mungu tunakosea mara nyingi, anakuwa anajipa moyo kwa labda atabadilika baadaye, labda atabadilika. Sasa mimi sitamani niwe naweza nikasema niwe chanzo cha watu wengine kumdhihaki Mungu kwa yale ambayo mimi ninayafanya. Kwa mara nyingi zaidi nimekuwa nikitumia muda wangu kukaa peke yangu zaidi na kutafakari tu ni jinsi gani naweza nikampendeza Mungu pamoja na watu, kwa sababu watu ndo ambao wanaenda kwa Mungu. Kwa Mungu, asante kwa ajili ya yule kijana, au Mungu mtazame yule kijana amenifanyia hiki na hiki na hiki, kimeniumiza au kimenirudisha nyuma kwa kiasi fulani. Kwa muda mwingi nautumia hivyo, huwaga sifikiri sana habari ya music. Music inakuja tu yenyewe automatically. Kwa naweza nikakaa au naweza nikawa nimelala usiku, kitu kikaja, nikaamka na record sana. Yaani mimi kwenye simu yangu zimejaa voice notes. Kwa na record sana pia, nikawa niko kanisani muda mwingine nasikiliza neno, kuna vitu vinakuja. Yaani mimi natamanigi nikiwa church, kile ninachokielewa mimi nikamuelekeze mtu mwingine kupitia hiki ambacho mimi nakifanya, huduma ya uimbaji. Kwa hiyo huwa nimekuwa nikiandika sana. Kwa hiyo sina sehemu maalum ambayo mimi naweza nikasema kuwa huwaga nalala kwanza alafu nikiamka naanza kutulia naandika wimbo. Hapana. Kwa hiyo it's everywhere.
Bora Kushukuru, nataka story yake kwa ufupi kidogo.
Ndio. Bora Kushukuru ni wimbo wa shukurani ambao umetoka kwenye maumivu naweza nikasema.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo ni wimbo ambao niliuandika nikiwa ninaandika hicho kitu, ninatoa vitu kutoka kwenye mtazamo hasi na vileta kwenye mtazamo chanya. Vitu vyote ambavyo nimeviimba humo kwenye huo wimbo, 92% vinahusu maisha yangu. Unaona? Lakini pia nikawa ninatamani Mungu atumie hiyo story ambayo imenihusu mimi kubadilisha pia maisha ya watu wengine, kwa sababu vilikuwa vitu nimeviimba, ukisikiliza vizuri nimeimba vitu vya naweza nikasema ni kama inspiration.
Yeah.
Kwa ni kweli uko kwenye hiyo situation, lakini inatakiwa uridhike na hiyo situation. Unaona? Sio kujikataa, yani inatakiwa ukubaliane na hali kuwa ni kweli sina, lakini ninaamini katika huku kutokuwa nacho Mungu ana mpango na huku kukosa kwangu. Kwa hiyo story ya huu wimbo ni wimbo ambao umetoka kwenye maumivu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu umefanyika shuhuda kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu wengi zaidi. Labda kama ningekuelezea kuwa ilikuwaje mpaka kuandika ikawa vipi. Nilikuwa nimeenda kutazama mashindano yanaitwa Unitalent. Kuna watu wakawa wameshinda pale kiasi cha pesa. Mimi nilikuwa nimeenda tu kutizama. Alafu kipindi hicho wale watu wameshinda kiasi cha pesa, mimi nilikuwa nina uhitaji wa kiasi cha pesa.
Hicho kiasi ambacho wao walikuwa wameshinda, mimi nilikuwa ninahitaji hata yani robo ya ile robo ambayo yule mshindi wa kwanza amepata.
Mm.
Unaona, sasa nikawa nimetoka pale niko na maswali yani kuwa Mungu, ninawezaje nika solve hili tatizo, kwa sababu lilikuwa ni tatizo ambalo limetokea kwenye familia. Kuna my brother ambaye alikamatwa kituo cha polisi na mambo yalikuwa ni mengi mengi huko. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa mimi nichangie kiasi cha pesa. Kwa kiasi ambacho nilichokuwa nacho kilikuwa kinafeli hicho kiasi ili mimi nichangie
Mm. Mm. Mm.
niweze kusababisha hata yule my brother akatoka kule kituoni.
Mm.
Wakati ninaendelea kutafakari hilo, nilipokuwa nimerudi nyumbani,
Mm.
Mario huwa anapenda sana nyimbo zangu. Kwa hiyo niliporudi nyumbani nikakuta amenitafuta,
Mhm.
akanielekeza pale kwa nimesikiliza nyimbo zako na nini. Kwa hiyo nilikuwa natamani uandike wimbo wa shukurani, umshukuru Mungu kutoka pale ulipotoka na nini. Kwa hiyo wakati ananiambia hivyo, mimi kama muda mchache hivi uliopita nyuma nilikuwa mimi pia niko na mawazo kuwa ninawezaje nika solve tatizo ambalo liko linaendelea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Alipokuwa ameniambia hivyo, yani automatically tu kabisa nikakuta ujumbe umenijia pale. Kwa hiyo inatakiwa nimshukuru Mungu kwa yote ambayo yamekuwa yakitokea kwenye maisha yangu, kwa sababu kuna watu wengi sana wanatamani wafike hapa ambapo mimi nipo.
Mm.
Kuna watu wengi sana wamekuwa wakiniomba ushauri, umefanyaje na nini. Kwa hiyo nikaja kufikiria kuwa haya matatizo ambayo mimi ninayapitia pengine ni madogo zaidi hata ya vitu ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikapata idea ya hiyo chorus. Kwa hiyo kesho yake nikaenda studio nikarekodi hiyo chorus, lakini nikawa sijui sasa kwenye verse ninaimba nini.
Mhm.
Mimi nimeandika tu kuwa ni bora nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hapa hata kuna wengine hawajafika hapa nilipo.
Mhm.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, kwa sababu kuna wengine wamekosa kabisa. Lakini nikawa sijui sasa huku kwenye verse ninaimba nini, nitaanzaje, unaona, nitawezaje kuwaelezea watu wakanielewa vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Na wakati mimi kipindi hicho, yani ninaimba wimbo wa kupata wakati mimi nimekosa, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini namshukuru Mungu niliporekodi siku ile, nikawa nimeacha kwa sababu huwaga na rekodi usiku. Asubuhi producer alipokuja kusikiliza akawa amependa sana. Pia kuna my brother anaitwa Ganji Kindo, naye akawa amesikiliza. Akawa kila siku asubuhi ananipigia simu kwa tayari umesharekodi huo wimbo? Namwambia bado. Wakawa wanalalamika sasa kwa mbona unachelewa kurekodi na wimbo ni mzuri na nini.
Mm.
Kwa bahati nzuri nikapata nafasi nzuri ya kumuomba Mungu na nilipata vitu vya kuimba kwenye verse. Nikaja nikaimba verse, na nilipoimba tu majirani tu wa pale studio wakawa wanapenda sana huo wimbo.
Mm.
Kwa ile usiku nilivyomaliza, asubuhi wakaja kwa tunaomba tusikilizishe ule wimbo ambao ulikuwa na record, ambao ulikuwa na record usiku.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo nadhani ndio wimbo ukawa umeshakamilika, tukaanza kufanya maandalizi ya kuja kuutoa, na umekaa ndani almost kama miezi 5 hivi au 6 mpaka umekuja kutoka.
Mm. Kwanza nikupe hongera sana kwa kufikisha views milioni 1.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana.
Matunda ya Bora Nishukuru yako vipi?
Matunda bora kushukuru ndo kama hivi nimefanikiwa kukutana na wewe hapa. Sikuwahi kukutana na wewe.
Okay.
Nimefanikiwa kufika DSJ TV, sikuwahi kufanikiwa kufika.
Mm. Mm.
Unaona, nimekutana na watu wengi ambao sikuwahi kukutana nao, na watu wengi wamenifahamu ambao walikuwa hawajanifahamu.
Mm.
Nadhani zawadi kubwa zaidi ambayo Mungu amenipatia kwenye wimbo wa Bora Kushukuru ni kunipa watu ambao najua hao watu Mungu amewaleta ni faida kubwa sana kwangu.
Mhm.
Ni kama naweza nikasema ni kama vitega uchumi kwangu, kwa sababu siku nikija nikianza kupublish sasa vitu vyangu ambavyo ninavifanya itakuwa rahisi zaidi pia kuwafikia watu.
Ratiba yako ya kusali iko vipi?
Ratiba yangu ya kusali haihesabiki kiukweli, haielezeki, kwa sababu sometimes naweza mimi nisijisikie, yani nikaona kama vile niko tight, lakini niko tight na ratiba, lakini kwenye hizo hizo ratiba tena najikuta natakiwa nisali.
Mm.
Kwa hiyo kusali kwangu ni always, ni life, ni lifetime, yani ni kitu cha muda wowote.
Mm. Okay. Obby uko na management?
Obby hayuko na management, Obby yuko na supporters ambao wana support. Kama wewe pia ni manager wangu, kama umeweza kunikutanisha na watu ambao sikuwahi kukutana nao mwanzo, basi wewe ni manager wangu na ni supporter wangu mkubwa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo siko bado na management.
Mm. Mm.
Mungu ndo anani manage maisha yangu. Hata kama kungekuwa na watu wanasimamia kazi zangu kimikataba na mikakati na nini, basi nadhani wao wangekuwa bado tu ni masupporters, kwa sababu Mungu ndo ambaye ana manage kila kitu. Mungu akiamua kublock Nisipate ujumbe mpya, sipate ujumbe mpya, maana yake yeye amemanage.
Mm. Mm.
Mungu akiamua anizuie nisiweze kuimba tena, ananizuia, siwezi kuimba tena.
Mm. Okay.
Kwa hiyo siko na management.
Plan za kuoa ziko vipi?
Plani za kuoa, nitaoa mapema sana.
Wow.
Nitaoa mapema sana. Kuna vitu vyangu tu naviweka sawa, kwa hiyo nikishaviweka sawa na nikiona maisha yangu yamekaa sawa, nikapata mtu ambaye naona kabisa huyu Mungu atakuwa, yaani namuomba Mungu anipatie mtu ambaye ataweza kusupport kile ambacho yeye amekiweka ndani yangu, sio kukiua tena.
Mm. Mm. Okay. Sisi tuko tunakuombea na mialiko tusikose.
Amen.
Okay, huyo ni Obby Alpha.
Amen.
Twende break turudi kwenye in or out.
Keti na Debbie.
In or out.
Tumerudi kwenye in or out. Hapa mara nyingi tunazungumzia mambo ambayo yanakupa furaha na huzuni. Kwa upande wa Obby Alpha uko vipi kwenye in or out? Tuanze na in au out?
Tuanze na lolote.
Okay, tuanze kwa upande wa huzuni afu tumalizie na furaha. Ni kitu gani ambacho kilishawahi kukuhuzunisha huwezi kukisahau?
Kitu kilichokuja kunihuzunisha kwenye maisha yangu siji kukisahau ni pale ambapo niligundua kuwa mama yangu anayenilea hakuwa mama yangu mzazi. Na wakati mimi nilikuwa ninakuwa ninajua kama huyu ndo mama yangu mzazi. Nilikuja kugundua kuwa mama yangu alifariki pale mimi nilipokuwa nimezaliwa, na
Pole.
nadhani hiyo ilikuwa ni siku yangu ya huzuni ambayo mpaka sasa hivi siji kuisahau kwenye maisha yangu.
Mm.
Lakini tukirudi kwenye upande wa furaha, nilikuja kumfurahia Mungu kwa ajili ya yule mama yangu ambaye amenilea, kwa sababu alinilea mimi kama mtoto wake wa kumzaa na ninampenda sana sana sana.
Mm. Mm.
Yaani furaha yangu ni kuona yeye anaendelea kuwa na furaha zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nikimpigia tu simu hivi akacheka, yani mimi nafurahi sana, kwa sababu ninaona ile furaha yake inatoka ndani, kwa sababu pia hata mimi nilikuwa nikiumwa yeye analia.
Mm. Mm.
Unaona, ndio maana mimi ilikuwa ni ngumu sana kuamini kuwa huyu kweli sio mamangu, kwa sababu alikuwa anahangaika sana usiku usiku kunibeba na nini, yani ni kama vile mama mzazi kabisa.
Yeah. Pole kwanza, lakini pia tunafurahi kwa sababu mama yetu yupo ambaye sawa.
Mama yetu yupo.
Kwa hiyo hiyo ndo in na out ya Obby Alpha. Twende kwenye truth or dare.
Keti na Debbie.
Truth or dare.
Tumerudi kwenye truth and dare. Na hapa kuna vikaratasi, hiki kimoja kimeandikwa truth, kingine kimeandikwa dare. Obby atachagua pale kimoja kwenye truth na kingine kwenye dare. Tunaanza upande upi? Hapa.
Nadhani tuanze kwenye truth. Kweli ndo ya kwanza.
Haya, tuanze. Haya, tusomee kwa sauti.
Kwanza nichukue hiki.
Kwa sauti.
Ulishawahi kulala bila mswaki? Maanake bila kupiga mswaki.
Bila kupiga mswaki. Yeah.
Nimewahi.
Kwa sababu gani?
Nimewahi. Nilikuwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa sio rafiki.
Mm.
Kuna kipindi nilienda kambi.
Mm.
Alafu nilipokuwa ninaenda kambi, asubuhi ndo tulikuwa tunaamka vile kwenda kuoga na nini ili kwenda mkutanoni na nini.
Mm.
Nikawa nimeenda asubuhi kuoga alafu mswaki ukaanguka chooni.
Oh, oh.
Kwa hiyo sikuweza kuuokota. Na kwenye makambi kama unavyojua maduka hayako mengi kule.
Oh. Mm.
Kwa hiyo siku nililala kama siku mbili hivi bila kupiga mswaki. Baadaye nikaja nikafanikiwa kutoka nje mbali na lile eneo la pale.
Mm.
Unajua kwenye kambi waga tunaenda sehemu za mbali kidogo na makazi ya watu.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuja kufanikiwa kwenda dukani ndo nikanunua mswaki mwingine.
Mswaki.
Kwa hiyo nimewahi.
Okay. Twende kwenye dare.
Chukua hichi. Mpigie simu meneja wako na umwambie nafikiria kuacha muziki. Tuone reaction yake. Sawa.
Mm.
Naita.
Sogeza hapo kwenye mic.
Eh,
Boss.
niambie.
Safi. Upo umeshafika Kariakoo?
Mbona tumeshaongea muda mrefu kaka?
Sawa bro. Sasa
Eh.
mimi nataka niache muziki.
Sawa, hamna shida, tunaacha tu kama umekushinda.
Kwa hiyo tuache.
Kwa nini unaacha mziki?
Inabidi nianze kuuza sendo.
Haya, sasa unakusanya hela kutoka kwenye mziki, ukishakusanya hela utaamua ununue gari, ulinde brandi au ufungue duka la viatu, la sendo, la nguo. Ndio faida ya mziki tu.
Kweli.
Au unataka utumie?
Hapana, inabidi nifungue biashara. Mara da muziki mbona ni stress sana.
Ndio maana mimi nakwambia hela unazozipata usitumie ovyo. Mimi na malengo, na watu ndio na malengo. Huwezi kuwa unapata hela afu unatumia unaona kama mwanamuziki wa kisasa hivi. Wewe unatakiwa uishi kiuchumi.
Kweli kweli bro.
Utaumbuka mjini hapa.
Kweli bro wangu.
Haya, mimi nipo.
Nilikuwa kwenye interview hapa kwao nikawa nimekuweka live, kwa hiyo imenichoma.
Hiyo ndo truth na dare ya Obby Alpha. Twende break alafu tumalizie malizie na Obby.
Keti na Debbie.
Tunamalizia na Obby. Obby, kuna watu wengi ambao wanafanya mziki wako hasa kwenye nyimbo yako Bora Kushukuru.
Ndio.
Jana unajua nimeingia YouTube, kuna mtu ameupload kabisa Bora Kushukuru na ina viewers kadhaa.
Ndio. Ndio.
Unaweza vipi kumanage hiyo? Haupigi fine au iko vipi?
Huwa siwezi nikawapiga fine kwa sababu kitu ambacho mimi nakifanya, hii ni huduma ya Mungu, sio mimi nilioianzisha wala sio mimi ambaye nilikuwa wa kwanza kufanya. Mimi mwenyewe pia nishai kufanya cover za watu. Kwa hiyo na ninaelewa ile hali niliyokuwa nayo wakati nafanya hiyo cover. Wimbo ulitoka na wimbo ni kama vile ulikuwa unazungumza na maisha yangu. Alafu na mimi nikaona pia ninaweza nikafanya kitu kwenye huo wimbo. Kwa hiyo as long as mtu atakuwa amebarikiwa na anaona anaweza akasababisha pia huo ujumbe uwafikie watu wengine, kwa sababu ujumbe sio wa kwangu, ujumbe umetoka kwa Mungu. Na ujumbe inatakiwa uwabadilishe ya maisha ya watu au nyoyo za watu. Kwa hiyo siwezi nikampiga fine mtu kwa kufanya hizo covers. Mimi mwenyewe nimeona wengine wamechukua ule wimbo wangu wameuupload tena, lakini sijai hata kuwatafuta. Na comment tu pale, Mungu akubariki, asante.
Okay. Bye.
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, kwa hiyo haikuletei shida na nini? Hapana, hii sio huduma yangu. As long as tunafanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, basi it's fine.
Okay. Simu hazijaanza kuita kwa wanamuziki wanaofanya maybe hip hop, wanaofanya bongo flavor, R&B.
Hao wamenitafuta wengi sana. Yaani sio vizuri kuwataja sana watu public, lakini wamenitafuta wengi na walikuwa wana request kufanya remix ya huu wimbo wetu wa Bora Kushukuru.
Yeah.
Wapo watu wametoka Kenya, wapo watu wametoka hapa Tanzania. Kwa hiyo hizi nchi mbili wamenitafuta watu sio wadogo, ni watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye jamii na naweza nikasema ni watu wamefika mbali kwenye muziki wao au hata kimaisha pia. Lakini bado sijapata tu msukumo wa kufanya hicho kitu kwa sababu hii sio huduma yangu. Kuna Mungu ambaye ndo ameamua kuwa hiki kitu kiwafikie watu wengi. Yaani nisije nikafanya mwisho wa siku nikamdisappoint alafu akazuia vitu vingine visije kwangu. Ameniamini, amenipa hiki, basi nitasubiri nipate amani yake zaidi ili niweze kufanya na mtu yoyote.
Okay. Mi napenda sana muziki wako, napenda unachofanya, nimesikiliza EP yako, iko vizuri kabisa.
Asante sana. Asante sana.
Nina zawadi yako hapa, si kikubwa sana, ni kidogo, lakini naamini utafurahi.
Mungu akubariki sana. Ese.
Hapo vipi? Tuonyeshe.
Mungu awabariki sana jamani. Hao ndo DSJ.
Okay.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Yaani Mungu awabariki sana sana sana. Huu ni upendo mkubwa sana kwangu. Hii picha nilikuwa nimepanga nikitoka tu Mwanza niitengenezee picha mbao.
Okay. Wow. Alafu tumekutengenezea.
Mungu awabariki sana jamani DSJ. Mungu awabariki sana sana sana.
Karibu tena.
Nawapenda sana.
Basi usituache sisi, tunaomba utuimbie Bora Kushukuru.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Na ni bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Amen.
Thank you.
Mungu awabariki sana.
Tunashukuru kwa muda wako.
Amen.
Tunakutakia safari njema kwenye muziki wako ambao unafanya.
Amen, amen.
So mimi leo niliketi na Obby Alpha. Obby anafanya muziki mzuri sana. Yaani ukipata muda ukasikiliza EP yake, yaani kama kuna situation ngumu ambayo unapitia unaona kabisa mambo yatakuwa sawa. So mimi naitwa Debbie. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye DSJ TV ili kupata notifications nyingi nyingi sana ambazo tutakuwa tuna wageni wetu hapa kwenye Keti na Debbie, lakini pia nenda pale Instagram follow @dsj_media. Usisahau kunifollow I am Debbie 31, yaani ile 31. Till next time, hii ni Keti na Debbie. Bye bye.
Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi. Keti na Debbie.